Samahani kwanza mzee wangu. Mimi binafsi nimeamua kurudi kwa ile sintofahamu iliyotokea pale. Kiukweli sijaridhika kabisa na ile hali, kwa sababu sijaona sababu ya ule ugomvi au sijaona sababu ya kile kilichotokea pale. Unajua, nashangaa ni kitu gani kinachoendelea eh? Alafu sisi tukumbuke ni kitu kimoja, sisi lengo letu ni hili moja eh? Kwa nini sisi badala ya umoja wetu uwe mzuri, tuungane tuwe kitu kimoja, tunakuja kukwaruzana pasipokuwa na sababu ya msingi? Au nini ya kiongozi wangu pale kuhamaki kwa kitu kama kile? Tulipaswa kuulizana kwa utaratibu ili tujue ni wapi tulipokosea, tujue ni jinsi gani tunaanza, lakini sio kwa kukwaruzana kama vile. Mimi kwa kweli haijaniingia akilini, na ndio maana nikaona bora nirudi kwako tulijadili kwa kina.
Mara nyingi sana maneno ambayo yanatoka mdomoni huwa yanasikika akiwa ni mazuri, ila hapo hapo unaweza kukuta yaliyoko moyoni ambayo hayasikiki ni mabaya zaidi kuliko. Kwa namna moja ama nyingine, itabidi nijilazimishe tu kukuamini, lakini si kweli kwamba eti mtu mliyekuja wote akawa yeye ni mbaya, wewe ukawa ni mzuri.
Hapana.
Kuna uwezekano kwamba mlikuja mkiwa na lenu hili, lakini mlivyofika hapa ukamteua yeye kwamba alianzishe. Nimekwambia itabidi niamini aidha kwa kulazimishwa, lakini sawa, tuache kama hayo. Sio kwamba mimi labda ni mlalamikaji, ila tu naeleza kwani imeniuma sana. Nimejitoa mimi kama mimi. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Nitafute vingine vio vingapi? Vitano. Nikaja kwenu tukaungana ili tufanye ambalo ni hili moja. Imetokea janga kama janga, mabaya kama mabaya, hakuna kuulizana kwamba eti ni nini kimekuwa, ni nini kimekuwa, bali mimi huyo huyo ambaye niliomba kwenu na mkanikubalia na mengi tukayafanya mema, lawama inaanzia kwangu. Mimi sijapenda.
Kiongozi wangu, narejea kauli yako ya nyuma, moyo wa mtu ni kichaka. Mimi sijapangana naye chochote yule mzee, na laiti pia ningejua kama kinachokuja kutokea ni kile, nisingekuwepo, kwa sababu inaniuma mkuu. Mimi nimepoteza vitu vingi, yeye Kapongo hana cha kupoteza. Mimi nimepoteza binti yangu, mpaka leo hii sijajua Abi alipo, na bado haitoshi, mjukuu wangu niliokuwa naishi naye kapotea katika mazingira ya kutatanisha, na kila nikifanya uchunguzi wangu sijui alipo wapi. Na bado haitoshi, kijana wangu aliyetoka South tuna ugomvi mkubwa na ameondoka nyumbani pasina kuniaga, na mpaka dakika hii sijui yupo wapi. Wewe unafikiri mimi nitasemaje hapa? Yaani mimi ndo nimepoteza, mimi ndo naumia.
Kauli yako nataka kuielewa vile na kuiamini, maana naona kama yanafanana ya kwangu. Kapongo ni shemeji yangu, nimeoa dada yake, lakini ilikuja kutokea binti yangu akahamia kwake. Katika kuhamia huko yalitokea ya kutokea, tukapishana tunavyopishana, lakini tukakaa tukawa kama tunayasahau vile, japo hayasahauliki. Lakini mpaka sasa hivi hapa ninapoongea, binti yangu Rose huyo si wa juzi, si wa jana, si wa leo, ni kwamba amepotea, amepotea, amepotea. Katika kujadili kwamba yuko wapi, shemeji yangu huyo huyo tukakubaliana kwamba huenda Rose akawa yuko kwa Kajo. Shemeji yangu akasema kwamba anakwenda kumwangalia, na kweli alienda na akarudi na jibu kwamba amekutana na Kajo, na Kajo akamwambia kwamba mtoto wetu yuko katika mikono salama. Tukajua kwamba maana kusema hivyo ni kwamba anaye yeye ndiye amemficha. Lakini katika kuja kufanya tafiti zaidi, uchunguzi zaidi, tukajua kwamba Kajo hanaye yule mtoto, maana Kajo hana uwezo wa kuchukua mtoto wetu na kumficha na kutuzidi sisi tusimjue.
Kiongozi, Na ndio maana nakwambiaje, Kapongo hakuna alichokipoteza na hana cha kukipoteza.
Hivi kipigo nilichokipata ndo malipo ya wema wangu kweli? Ama kweli binadamu hawana wema, ama kweli binadamu hawana huruma kabisa. Ina maana kila mtu anapofanya wema ndo analipwa ubaya kama hivi? Na mimi ni binadamu na moyo, sina jiwe.
Endapo utajua yule mtoto alipo au kama umesikia yupo sehemu yoyote, mimi hapa Mama Abi nitakupa zawadi nono. Unajua vijana kama nyinyi hapa kijijini hamtakii kabisa kupata tabu. Ikiwa sisi mama zenu wa kijiji, wazao wa hiki kijiji tupo, halafu tuone vijana wetu mnapata tabu. Yaani ukikubali kunionyesha yule mtoto alipo, hey, kijana wangu, yani utafurahia. Na kingine niweke kama angalizo, kijana wangu, angalizo, usije ukamwambia mtu yoyote kama umekutana na mimi.
Ila ngoja, wanasema malipo ni hapa hapa duniani.
Hivi mnavyovifanya mna faida navyo au mmeamua kukitesa kijiji chenu? Ni bora mngeacha, kwa sababu nguvu mnazozitumia ni nguvu kubwa zaidi. Afadhali mngetumia kuboresha kijiji chenu. Hicho mnachokifanya ni kiburi cha bata. Hata akila kokoto lazima aharishe. Na nyinyi sasa hamtafanikiwa kamwe kwa hicho mnachokifanya.
Hebu nikuulize kwanza, wewe ni nani ambaye unaingia na kuanza kunifundisha? Sawa, hebu kuhusu ni nani unajua wewe, ila tu jibu langu dogo sana. Kama wewe umejiona kwamba ni mtoa misaada mzuri sana, basi toa wewe, sio nilazimishe mimi kufuata unachokitaka wewe. Kila mmoja anafuata kwa mujibu wa maamuzi na mipango ya nafsi yake, sio kulazimisha na mtu.
Mimi sijakulazimisha. Ni heri ungeacha kwa hiari yako, kwa maana ukiacha nikitumia nguvu zangu itakugharimu.
Ni wengi sana walipiga vifua kwa maneno hayo, lakini walichofaidi ni kutoboa vifua, hawakufanikiwa walivyovilenga. Sasa huo ulikuwa ni mfano wa kwanza, nadhani wa pili utakuwa ni wewe, na ndio utakuwa mwana ukome, hata rudia mwingine, sio hapa.
Huo ni upuuzi. Hiyo ni michezo ya watoto wadogo. Wewe mtu mzima unajiaibisha bure.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Yeah, mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na mizoa zogo, na kama mimi.
Mage. Mage. Mage.
Marahaba anko, jambo.
Jambo.
Mjomba, mimi nilikuwa nimekumisi sana, yani nimekumisi sana sana. Ona, sasa hapa leo nilichokifuata mimi, nataka tu tuondoke hapa tukatembee huko kidogo, eh? Tukazurule zurule huko, halafu baadaye turudi.
Hapana anko, baba na baba mkubwa amesema nisitoke mpaka wao warudi.
Ah, anko, kwani wewe hujanimisi anko? Tumekaa wote, tumekula wote, bado tujenizoea anko wangu, eh? Twende bana, tunaenda kununua biskuti huko, tunatembea tembea kidogo, halafu toka hapo nitakurudisha. Baba wala hata kuchapa kabisa, sababu mimi nitaongea naye kama nilitoka na wewe tulienda kununua biskuti hivyo, yani hata kuchapa kabisa. Au wewe hutaki biskuti anko?
Nataka, lakini baba akirudi akikuta sipo atalalamika sana.
Basi anko, wewe usijali, tunaenda tunafanya mambo yetu huko, tutawahi kurudi. Kuhusu hilo usijali kabisa anko wangu, yaani ondoa shaka kabisa hilo. Basi funga mlango tuondoke anko, ili tuwahi kurudi.
Hivi huyu ni nani? Alafu ana kiburi gani ambacho kinamfanya aingie kwenye miji ya watu na kutoa maneno makali kiasi kile? Fikra zangu za karibu na za mbali zinasema kwamba huenda ndiye aliyemrudisha Uchebe. Yote kwa yote haijawa sababu. Hata kama atarudisha manabii waliokufa bado kwangu hajaweza kunitisha. Naweza nikajiuliza na kujilaumu, nilichokimbia ni nini? Nimetishiwa na macho ya komba kuwaka wakati komba hajui kung'ata. Ila tu ambaye ni ndugu yake amwambie kwamba asiringe na giza la usiku, kwa sababu masaa yanavyosogea ndivyo jua la mchana linavyoingia, litamchea ya kweupe atahadithia. Sio mimi wa kuambiwa hivyo.
Mzee, vipi, mbona unanizuia njia? Kuna shida yoyote kwani?
Kijanangu, sasa nikuambie, wema uliofanya Mwenyezi Mungu ameupokea, na usimlipizie mtu ubaya, mtu ambaye hakukufanyia ubaya wowote, na huyo mtoto hana hatia.
Wewe mzee, unamaanisha nini kuniambia hivyo eh? Alafu sura yako ni ngeni machoni mwangu, wewe ni nani?
Kijana, umuhimu sio kunijua, cha umuhimu ni kumrudisha huyo mtoto ulikomtoa, na hutopata faida yoyote zaidi ya umauti. Na ukumbuke siku zote adui hana rafiki. Sawa kijana?
Mzee wangu, unazidi kunifumba. Niweke bayana ili nielewe unamaanisha nini.
Utanielewa tu kijana wangu. Najua kabisa wewe huna roho mbaya, lakini hizo zilikuwa ni hasira tu zilizokufanya umchukue huyo mtoto umpeleke kwa mtu mbaya. Roho yako na tabia yako vinaendana kabisa. Kwanza umradi shetani, mrudishe mtoto ulikomtoa.
Mzee Shaa, kweli nimeamini umoja wetu Ni nguvu tosha. Ile jeuri yake yote kwa sasa tumemkomesha. Hana tena cha kujivunia. Kilichokuwa kinamtia kiburi na jeuri kwisha.
Unaniongelesha kwa kunipa furaha, lakini furaha yenyewe imejifunga. Hebu funguka nijue.
Yule binti kama unamkumbuka tuliomwagiza, kashafanikisha kila kitu. Na hivi ninavyokuambia, hazina yote ninayo mkononi ipo ndani, nimeiweka.
Wewe ndio umeongea, mimi ndio nimesikia tu.
Mzee Sha, ulichokisikia ni kweli kabisa, mimi ndo nimekiongea. Kwa hiyo huko sahihi kabisa.
Kwa maana kwamba unacho.
Ngoja nikakuletee.
Vipi tena? Eh?
Hakipo Mzee Sha.
Unasemaje? Inawezekana vipi? Hapana.
Mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu mimi nimekiweka mwenyewe. Na sehemu niliyoweka, yaani kama kuna mtu amekichukua basi si wa kawaida.
Unasema hivi, kama umedamkia wezi wamekeshea.
Mzee wangu, nimekuelewa sana na hili somo nimejifunza, ingali ya kuwa mwanzo nilikuwa sijakuelewa. Asante sana.
Kijana, kama umenielewa kweli, inabidi unielewe kweli, na ukienda kitofauti na nilivyokuelekeza usije ukajilaumu baadaye. Sawa? Kumbuka hiki nilichokuambia, ujue ya kwamba adui hana rafiki.
Anko, anko, nirudishe nyumbani.
Anko, usijali, nyumbani tunaenda na mzee nimemuelewa sana maneno yake aliyoongea, lakini si unajua tumetoka nyumbani tunaenda dukani kununua biskuti. Kwa hiyo acha tukanunue biskuti alafu tunarudi nyumbani sasa hivi. Umenielewa anko? Wala usijali.
Unamaanisha nini kusema hivyo Mzee Sha?
Hakipo.
Tunafanyaje?
Natafuta hichi. Nauliza, mnakitafuta hichi?
Ila usijali, hajaniweza bado, atapatikana. Hii michezo mimi kwangu ni midogo.
Mzee Sha, wewe ukajua kaka toto.
Niulize mimi.
Sio mimi.
Basi acha niamini.
Mjomba, mbona unasema tusimame? Kuna nini bwana?
Mjomba, nimesema nirudishe nyumbani. Dhamira yako sio nzuri kwangu.
Mjomba, sawa, tunarudi nyumbani, lakini kumbuka nyumbani tumetoka, tunaenda dukani kuchukua biskuti. Hata bado tujafika dukani, ila sio mbali na hapa. Tunaenda kuchukua biskuti, tunarudi nyumbani. Wala usio na hofu mjomba. Umenielewa mjomba?
Hata macho yako yanaonyesha hautaki kunifanyia kitu kizuri.
Haki ya Mungu tena mjomba wangu. Tunaenda tu dukani, halafu tunarudi nyumbani.
Hata kuwapia Mungu wako na iko unachotaka kukifanya hautofanikiwa.